Kwanza nikushukuru, nimshukuru Waziri Kamwelwe, kila wakati akipata nafasi anakuwepo hapa na timu nzima ya wizara. Lakini mimi niseme niwe fair na ninaomba wizara ilichukue mkandarasi wa cherezo, wengine sisi hawa wataalamu waseme ni msumbufu. Huo ndio ukweli, mkandarasi wa cherezo ni msumbufu. Hawataki kusema hawa, wanatumia nguvu nyingi hapa kwenye cherezo kuliko kawaida. Na mimi nilishawaambia hawa wanahangaika sana kummanage mkandarasi. Kwa hiyo ningeomba wizara ijaribu kuingilia kati, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema ni mwezi wa tatu. Rais katoa pesa, hadaiwi kitu. Sasa mkandarasi ana maneno maneno fulani hivi, na mimi nimeona hapa Mheshimiwa Waziri niiweke wazi. Last time waziri alikuja akaulizwa akatoa maelezo, lakini ni mtu mbabaishaji. Ni kwamba tu mfumo uliowekwa na serikali kusimamia hapa kidogo una nguvu, hatumpi nafasi. Lakini tungebweteka hivi tukasema aende mwenyewe, tungepata matatizo. Na rais yuko very serious na hii miradi, lakini yeye sidhani kama anaona hiyo seriousness. La sivyo usimamizi wa hao jamaa ungekuwa legelege, leo tungepata matatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, nimeona niliseme hili kwa sababu umetokea leo, hatukujipanga, lakini niseme hawa kwa mujibu wa utaratibu wanaweza kuogopa kusema, lakini mimi nasema, kwani mkandarasi atanifanya nini mimi? Hana cha kunifanya. Mimi nasema wizara, mkandarasi wa cherezo tukimchekea atatuletea matatizo na rais hatatuelewa. Mimi naomba naibu waziri ili ulichukue kama ninavyokuambia, la sivyo nimeona mara kadhaa ninavyokuja hapa ana maneno ya hovyo. Alafu siku moja nimemsikia anawaambia watu hapa, sasa nyi rais akija ndio mnachangamka, wakati wanambana kila siku harespondi, alafu anataka kuleta maneno ya kejeli. Na mimi kuna siku amemtetea sana, nilitaka kumuweka ndani, nikasema tu naweza kuleta commotion ya kidiplomasia hapa, lakini nikasema siku nyingine akija hapa akaleta maneno ya kipuuzi tunamuweka ndani, alafu aje kumtoa. Lakini ni mtu ambaye ana kauzembe fulani. Kwa hiyo naomba hilo tulichukue. Labda nimetumia lugha ambayo kidogo sio tulioizoea, lakini kwa unyeti wa zoezi hili na staili ya mkandarasi huyu, asipong'ang'aniwa kidogo, mwezi wa tatu tunaweza kufika hapa rais anatuuliza, alafu watu tuko bize kutoa vimaelezo maelezo ya kujitetea, kwa sababu tumeshajua mapema tumbane. Kwa sababu hafanyi kazi ya msaada hapa, analipwa.
Huyo mkandarasi yupo hapa?
Mkandarasi yupo
Ndio yule ulikuwa naye pale.
kule ofisini.
Haya maneno ya mkuuwamkoa ni maneno mazito sana, na sisi kama wizara tumeweka timu hapa maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huu mradi unaisha kwa wakati.
Ndio. Yes.
Mwambieni mkandarasi, yaani hakutakuwa na masuala ya kidiplomasia wakati tumelipa hela yetu.
Yes.
Bahati nzuri hatudai mpaka asilimia 40 aliyofikia kwenye mradi wake huu Mheshimiwa mkuuwamkoa, hatudai kabisa, tumeshamlipa.
Yeah.
Sisi ndio tunamdai afanye kazi ili tuendelee kumlipa. Hatutakuwa na kuongeza hata kidogo. Tutachukua sheria za kimataifa za kumbana kwa kumpiga ile penalty ya kawaida, lakini pia kama anaita maneno ya ovyo ovyo, Mheshimiwa mkuuwamkoa, huu mkoa wako. Yaani wewe usiulize ulize. Haya mambo ya diplomasia tutayadili nayo sisi huku mawaziri huku. Lakini kama anazungumza maneno yasiyofaa kwenye mkoa wetu huku, basi chukua hatua ambazo unaona zinafaa kwa ajili yake. Tunachotaka kazi hizi ziende na ziishe kwa wakati. Hatutakuwa na mjadala mwingine wala hatutakuwa na sababu nyingine ile nyingine. Mheshimiwa Rais anatoa pesa tena ya Watanzania ili miradi itekelezeke. Sasa kama kuna mtu tena tumemwamini kutoka nje ya nchi huko Korea aje afanye kazi hizi, alafu aite ujanja ujanja, hiyo kitu hatuwezi kukubali. Tuchukua tu hatua za kinidhamu kama kawaida, na sisi upande wetu wa wizara tutaendelea kuongeza timu nyingine ya watu ambao ni wasimamizi wa karibu zaidi, wasaidiane na hao wasimamizi waliopo, kuhakikisha tu kwamba hii miradi inakwenda kwa wakati na iishe kwa wakati, ili meli ianze kuingia kwenye maji mwezi wa tatu.